إنما الأعمال بالنيات.
Tulipokuwa tunafasiri aya ya kwanza ya sura hii, kauli Lahi tabaraka wa taala, wadhariyati dharwa, tulieleza kwamba sura hii Allah subhanahu jalla wa ala ameteremsha ikiwa na makusudio ndani yake na malengo maalum. Na malengo au makusudio ya sura hii hayapo mbali na malengo yaliyoteremshwa kwayo sura iliyotangulia ambayo ni sura Qaf. Na utaratibu wa sura Adhariyat ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefungua sura hii kwa viapo, na tumeona katika darsa ya jana kwamba idadi ya viapo vilikuwa ni vinne. Allah azza wa jalla aliapa kwanza kwa Dhariyat, kiapo cha pili ni Alhamilat, kiapo cha tatu ni Aljariyat, na kiapo cha nne ni Almuqassimat. Vyote hivi ni viumbe vya Allah subhanahu jalla wa ala. Na tulikuwa katika kadhalika hali ya kueleza umuhimu wa Allah subhanahu na hikma yake jalla wa ala katika kuapa kwa viumbe wakati mwingine, na kadhalika wakati mwingine kuapa kwa jina lake yeye mwenyewe na dhati yake subhanahu wa ta'ala, au wakati mwingine kadhalika sifa miongoni mwa sifa zake kama vile maneno yake. Tulipokuwa tunafasiri aya ya kwanza wa dhariyat, tulieleza kwamba maana ya dhariyat ambayo ni jamu ya dharia, maana yake ni upepo, na tukawahi kuelezea faida na umuhimu wa Allah subhanahu wa ta'ala kuapa ndani ya Qur'ani kwa kutumia viumbe. Miongoni mwa yale tuliyoyaeleza na kuyabainisha kwa undani ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala wakati wowote anapoapia kiumbe chake chochote kile, basi huapa kwa ajili ya kubainisha umuhimu na faida na manafii na masalih ambayo yanafungamana na kile kiumbe alichokiapia Allah subhanahu jalla wa ala, viwe ni viumbe vilivyoko mbinguni au viumbe vilivyoko ardhini au viumbe vilivyoko kati ya mbingu na ardhi kama vile upepo. Na hii ikatupelekea kufungua masala mengine ambayo kadhalika tulifaidika nayo katika darsa ya jana, iliyotupelekea kuelewa ule umuhimu wa Allah subhanahu wa ta'ala kuapa kwa dhariyat, ili Muislamu anaposoma Qur'an asidhanie kwamba Allah azza wa jal ameapia dhariyat hivi hivi tu, au kuapa kwa kiumbe chake kingine chochote mbali na dhariyat, kwamba kile kiapo kinakuja hovyo hovyo, bali uhakika ni kwamba hivi viapo vinakuja kwa maana na kadhalika vinakuja kwa malengo maalum. Na lengo kubwa ni kumtaka mwanadamu Muislam ataamal, azingatie vile viumbe ambavyo Allah azza wa jal alivichagua kuviapia vina manufaa gani na faida kubwa na masalih katika maisha ya Muislam. Na hii ndiyo ambayo imetupelekea kuangalia katika Qur'an baadhi ya fawaid ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja za adhariyat, au kwa jumla upepo, ambayo ndiyo maana asli ya dhariyat inatokamana na upepo ambayo ni riyah. Na hii dhariyat ni aina miongoni mwa aina za pepo ambazo Allah azza wa jalla amezitaja ndani ya Qur'ani tukufu. Mwisho wa maneno katika darsa ya jana tulieleza kwamba kuna aina ya pili nyingine ya pepo ambazo Allah subhanahu amezitaja ndani ya Qur'an, kadhalika kwa mtazamo wa kwamba Muislamu atakiwa awe na ibra na upepo kama huo, kwa sababu ni pepo ambazo hazina faida na pepo ambazo haziji kwa ajili ya manufaa ya mwanadamu, bali ni aina za pepo ambazo zinapokuja zinaleta hasara au zinamletea kitisho mwanadamu, au zimeteremka au zitateremka, na zikija zinakuja kwa malengo ya adhabu na kuangamiza. Sasa kila upepo unapokuja Kama ambavyo kuna pepo ambazo Allah azza wa jalla amezitaja ndani ya Qur'ani mubasharat, kuna pepo ambazo Allah amezitaja ndani ya Qur'an al-lawaqih, kuna pepo Allah subhanahu amezitaja ndani ya Qur'an adh-dhariyat, na kuna pepo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja ndani ya Qur'an al-muthirat. Zote hizi ni anwa' min ar-riyah allati tanfa' al-'abd, allati ta'ti bil masalih wa ta'ti bil manafi' wa tartabitu bi ma'ash al-insan. Ni pepo ambazo zinafungamana na maisha ya mwanadamu. Mwanadamu anahitajia pepo kama hizi, anahitajia pepo mubashirat na pepo ya dhariyat na pepo za almuthirat kwa kazi zake mbalimbali ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja ndani ya Qur'an. Wakati Muislamu anazingatia maneno haya, kadhalika upande wa pili tunatakiwa tuwe na ibra na mazingatio ya kwamba wakati mwingine upepo unaweza kuja kuwa ni upepo wa adhabu, kama zile pepo ambazo amezitaja Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an kwamba ni adhabu ziliteremka juu ya umma fulani kwa ajili ya yale makosa ambayo waliyafanya. Mfano wa pepo huu au pepo hizi ni upepo, na mara nyingi katika balagha ya Qur'an pepo zinapokuja kwa adhabu Allah subhanahu wa ta'ala huzitaja kwa sigha ya ifrad, sigha ya mufrad, anatumia tamko la rih. Na pepo zinapokuja katika Qur'an zilizo na manufaa na faida na masalihi kwa mwanadamu zinakuja kwa sigha ya jam'u riyah. Hii ni katika balagha ya Qur'an. Isipokuwa katika sehemu chache zimekuja pepo kwa sigha ya ifrad, lakini ndani yake kukusudiwa adhabu moja kwa moja, lakini nayo kadhalika pia ina balagha yake tofauti. Imekuja sigha ya ifrad lakini mufrad mausuf, na kuna kadhalika sigha nyingine imekuja mufrad lakini mufrad muarraf. Kwa hivyo ukitoa sigha ya ifrad kando na ile mufrad ambayo ni mausuf na kando na mufrad ambayo ni muarraf bil alif wal lam, basi mufrad ya rih iliyobakia katika Qur'ani zote ni adhabu. Miongoni mwa pepo ambazo amezitaja Allah subhana katika Qur'ani ambazo ni za adhabu ni ule upepo aliowaletea watu wa Ad. Watu wa Ad mtume wao alikuwa ni mtume man? Wa ila Adin akhahum Hudan. Mtume wao ni Hud alayhi salam. Walipomkadhibisha Hud alayhi salam, rasulun min rusulillahi azza wa jal, Allah azza wa jalla aliwaangamiza. Adhabu walioletewa watu wa Ad ni adhabu ya upepo, ambao upepo huu Allah subhanahu jalla wa ala aliusifu kwa sifa tatu. Sifa ya kwanza ni sifa ya sarsar, sifa ya pili ni sifa ya atia, na sifa ya tatu ni sifa ya uqm. Hizi sifa tatu ni sifa ya upepo mmoja ambao Allah azza wa jalla ameuteremsha kwa watu wa Ad, na kila sifa inaelezea jinsi na namna gani upepo ule ulikuja kuleta maafa na maangamivu. Wa amma adun fa uhliku birihin sarsarin atiya. Sifa mbili hizo ndani ya surat al-Haqa, birihin sarsarin atiya. Watu wa Ad Allah azza wa jalla aliwaangamiza kwa upepo ambao aliusifu Allah azza wa jalla kwamba ni sarsar. Upepo wa sarsar ni upepo unaokuja kwa kasi kubwa mno, kasi kubwa sana, haiwezi kukisiwa katika makisio ya mwanadamu ya kawaida. Upepo ambao kwa ile kasi inavyokuja na zile mbio zinaangamiza na kung'oa na kuchukua kila kitu ambacho kinapita mbele yake. Sasa umepewa jina la sarsar kwa sababu wakati ule upepo unakwenda zile mbio za kasi, zinatoa sauti kali, zinatoa sauti ambazo zinaumiza masikio ya mwanadamu anaposikia. Kwa hivyo upepo ambao umechanganya kasi ya hali ya juu pamoja na ukelele mkubwa ambao unaingia katika masikio ya mwanadamu na zinaweza kumzibua masikio yake. Sarsar ni sauti kali ambayo inapopiga ule ukelele katika masikio, ule ukelele unatokamana na kasi na mbio ya ile sauti. Na upepo wenyewe Allah azza wa jalla kadhalika katika hali ya kusifu mbio yake na kasi yake akauita atia.
Sasa upepo ambao umekusanya sifa hizi mbili, sifa ya sauti iliyo kali inayozibiwa masikio na sifa ya kasi iliyo ya juu sana ambayo inabeba na kungoa kila kitu, inapita. Kuna miti iliyoko mbele ya safari ya ule upepo, miti inangolewa. Kuna majumba, majumba yanachukuliwa. Kuna mawe, kuna jambo lolote ambalo linakuja mbele ya ule upepo, ule upepo unangoa kila kitu, unachukua. Atia, upepo mkali sana, mzito, uliokuja kwa ajili ya adhabu na maangamivu. Upepo aina hii bila shaka mwanadamu akiusikia yuwafahamu moja kwa moja ya kwamba ni upepo usiokuwa na faida na mwanadamu. Ndio maana katika sura nyingine, Suratul Ahqaf, Allah Subhanahu wa Ta'ala akausifu upepo huu kwa sifa ya tatu na sifa ya uqum, ya kwamba ni upepo ambao ulikuwa ni upepo tasa. Ar-rih al-aqim ma tadharu min shay'in atat alayhi illa ja'alathu karramim. Upepo ambao ulikuwa ni upepo tasa, hauna manufaa yote kwa mwanadamu. Kinyume na zile pepo kawaida zinapokuja, upepo unapopiga unaleta baridi, unakuja kuletea bishara ya kwamba kuna mvua mbeleni inakuja, upepo ambao unafanya kazi ya kupeleka mawingu na kadhalika, faida nyingi. Lakini huu upepo maalum alioteremsha Allah Azza wa Jalla haukuwa na faida na manufaa yote kwa mwanadamu, bali ulikuja kwa ajili ya adhab. Allah Azza wa Jalla akausifu kwa sifa ya tatu, aqim, upepo uliokuwa tasa, ma tadharu min shay'in, upepo ambao jambo lolote ambalo linakuja mbele yake haliwachwi, illa ja'alathu karramim, isipokuwa jambo lile linasagwa sagwa, linafanywa kama jambo ambalo limekatwa katwa, limevunjwa vunjwa, limeachwa chini katika ardhi, limepukusika. Idhan huu ni upepo wa aina ya kwanza au sifa ya aina ya kwanza ya upepo ambao Allah Azza wa Jalla ameuteremsha kwa lengo la adhab. Kadhalika upepo mwingine unakuja kwa ajili ya adhab, wala si maalum au makhsus kwa umma fulani ambao umeteremshiwa. Unaweza kutokea upepo huu kwa umma wa aina yote, kwa mwanadamu wa kawaida akiwa katika safari zake, akiwa katika maisha yake. Na hii ni ibra na tahadhari na onyo kwa mwanadamu ya kwamba anapokuwa katika maisha atambue na afahamu ya kwamba Allah Azza wa Jalla fi baadhi al-awqat aweza kumletea upepo ambao unaweza kugeuka kutoka kwenye manufaa ukawa ni upepo wa adhab na upepo wa maangamivu. Kuna upepo ambao unaitwa ar-rih al-asif. Ar-rih al-asif, rihun asif ni upepo kadhalika ambao unakuja kwa kasi, unakuja kwa mbio, lakini sio kiasi ambacho kilikuja kwa watu wa Ad, kikawa kinangoa kila kitu, kinabeba kila kitu, kinasaga kila kitu. Haijafikia daraja ya Atia, haijafika daraja ya Sarsar. Huo upepo unaitwa upepo asif. Unaweza kupiga na hasa hasa au zaidi, unatokea katika sehemu za maji, baharini. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulki wajarayna bihim birihin tayyibatin wa farihu biha jaatha rihun asifun. Allah subhanahu wa ta'ala amkumbusha mwanadamu, hasa mwanadamu ambaye mara nyingi husahau na ughafilika kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala na uwezo wake. Asema al-Haqq tabaraka wa ta'ala, huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahri, yeye Allahu jalla jalalu ndiye anayewasahilisheni barabara yenu ya usafiri na zile safari zenu mnapopita katika nchi kavu na baharini kadhalika. Tunapokuwa katika safari zetu za nchi kavu na safari za bahari, Allah azza wa jalla ndiye anayesahilisha zile safari kokote kule, kama ni safari ya gari, safari ya ndege, safari ya treni, safari yoyote juu ya mnyama, juu ya kipando chochote kile, Allahu azza wa jalla huwa almusayyir, yeye ndiye anayesahilisha ile safari ukaweza kwenda. Kuna viumbe vyake vingi ambavyo unakutana navyo katika safari yake, vikiwemo katika viumbe hivyo vingi vikubwa ni upepo. Allah azza wa jalla anaupa kiumbe chake hiki upepo, anakipa amri, ewe upepo tulia, ili hawa wanadamu waweze kwenda katika safari yao kwa amani, wamalize safari yao, wafike pale wanakokwenda. Ndipo ile ndege inapokuwa katika anga imepewa upepo amri na Allah subhanahu wa ta'ala, Ile ndege ipate kwenda kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na upepo ufanye kazi yake. Kwa hivyo upepo kwa upande mmoja umetulia, na upande mwingine kadhalika upepo ule ndio unaosailisha kile chombo cha ndege kikaweza kupaa juu ya anga kikenda kwa sahali. Ndege juu ya anga ikiwa tumekaa inakwenda kwa kasi takriban kilomita 800 kwa saa. Hiyo ni kasi ya ndege. Lakini wewe unaona ndege imetulia kabisa. Watu wanakula, wanakunywa, wanacheka. Wengine hata wanamkufurisha Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa kule juu. Wengine wamuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa namna na aina mbalimbali za maasi, kama kunywa tembo juu ya anga ya Allah subhanahu jalla jalalu, juu ya chombo ambacho kinakwenda kwa kasi hiyo kilomita 800 kwa saa, kilomita 900 kwa saa, na juu ya anga katika upeo takriban wa futi 30,000 40 na kupanda juu au kushuka kidogo kutoka kwenye upeo wa ardhi au mustawa wa ardhi. Chombo kinatembea kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Upepo umeambiwa na Allah azza wa jalla ufanye kazi yake. Yusayirukum fil barri wal bahri. Na wale walioko baharini kadhalika, na zile meli zao zile ambazo zimebeba mizigo, kuna mali imetoka China, kuna mali inatoka Japan, na wale wanaosafiri juu ya vile vyombo juu ya maji kadhalika wanategemea rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala na kudra zake. Upepo unapewa amri, hebu kupeleka hiki chombo kule kinakokwenda. Yusayirukum fil barri wal bahri hatta idha kuntum fil fulk, na mnapokuwa katika majahazi na meli zenu. Wajaraina bihim birihin tayyibatin, Allah subhanahu wa ta'ala, ile meli inapokuwa imetua juu ya maji inakwenda kwa salama, Allah analeta upepo mzuri, rihin tayyiba. Na hizi ni miongoni mwa baadhi mwa sehemu ambazo rih imekuja kwa sigha ya ifrad, lakini sio rih ya adhab, ni upepo mzuri. Allah ameusifu birihin tayyibatin farihu biha, jamaa wanafurahi kwamba chombo chao kinakwenda vizuri juu ya maji. Wakati hali imekuwa katika sifa kama hii aliyosifu Allah azza wa jalla, wajaraina bihim birihin tayyibatin wa farihu biha jaatha rihun asif, pale pale unakuja upepo ambao sasa unabadilisha hali ya kila kitu. Ndipo pale unaliona lile jahazi, lile meli, sio jahazi, lile meli kubwa ambalo ni la tani la maelfu kwa maelfu, jengo ambalo ukiliangalia ni takriban kwa kupima kwa gorofa zetu takriban labda ni zaidi ya gorofa 30 kwenda juu kutoka kwenye mstawa wa ardhi. Hiyo ni size ya meli, urefu takriban mtaa mzima. Chombo kama hicho unakiona juu ya maji kinapelekwa mpaka juu na kinateremshwa na upepo, kinakuwa hakina uzani wowote kwa sababu ya rihun asif, upepo ambao umekuja kuchafua, ukachafua mazingira ya bahari, ukachafua mazingira yale ya anga, na kile chombo ambacho sasa kilikuwa katika masaa yaliyopita kinakwenda kwa amani na utulivu, sasa kinakuwa kinapandishwa juu na kushukishwa chini, mara kinakwenda kulia, mara kinakwenda kushoto. Jamaa walioko ndani pale wote sasa hivi kila mmoja amebana moyo wake, kila mmoja analeta kila aina ya dua. Pale ndio ikhlas inasimama, pale ndiye hakuna wa kuabudiwa isipokuwa Allah subhanahu jalla wa ala. Wajaraina bihim birihin tayyibatin wa farihu biha jaatha rihun asifun wa jaahumul mawju min kulli makanin wa dhannu annahum uhita bihim da'u Allaha mukhlisina lahu ad-din. Katika hali kama hii ndio mwanadamu sasa anafahamu ikhlas, anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala kikweli kweli, anamtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwa haki. Vile vyote ambavyo vilikuwa vinaabudiwa min dunillah, vyote ambavyo vilikuwa vinaegemezwa kwa Allah azza wa jalla kwa ushirikina, vyote vinatupilia mbali. Aliye na irizi ambayo haitegemea irizi inatupa, aliye na ndonga, aliye na kadhaa, aliye na kadhaa, kila mmoja na tupa yake yote. Anatambua hapa kuna Allah subhanahu jalla wa ala wahda ndiye anayeweza kuwaokoa katika hali kama ile, tukiwa katika anga, tukiwa katika maji, tukiwa juu ya nchi kavu. Huu ni upepo ambao Allah subhanahu huleta kumshtua mwanadamu.
Kumtingisha tu kidogo mwanadamu, sio kama ni adhabu umeadhibiwa. Hujaadhibiwa. Hiki ni kionjo, unatingishwa tu kidogo kuangaliwa. Hebu mtambue Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu mjue Mola wako subhanahu wa ta'ala, huyo uliyemsahau kwamba alikuwa amekuneemesha na neema hii ambayo iliyoko ndani yake. Hivi ambavyo tumetaja katika safari ya nchi kavu na safari ya bahari, kadhalika kuna upepo ambao unakuja katika hususan safari ya bahari zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala upepo huu ameuita ar-rihu al-qasif. Kwa hivyo kuna ar-rih al-asif kwa ain na kuna ar-rihu al-qasif kwa qaf. Am amintum, katika suratul Isra, Bani Israil, am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra fayursila alaykum qasifan min ar-rihi. Sasa huu upepo sasa kidogo ni mzito. Huu ni zaidi ya ar-rihu al-asif. Ar-rihu al-asif unakuja unawatingisha jamaa kidogo, unakupeleka hapa, unakupeleka kule, roho zinakuwa juu juu, moyo unakwenda mbio. Sasa jamaa ndio wanaanza kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Dua inakuwa ni moja, da'u Allah mukhlisina lahu din. Kuna kumshirikisha Allah subhanahu tena kwisha, mpaka jahazi meli ishafika, ishaweka nanga. Sasa ndio wale washirikina labda ndio warudi katika mambo yao ya ushirikina, lakini katika hali hii hamna shirki. Arrihu alqasif ni rihi ya adhab, na hii ikija inakuja kwa maangamivu. Lau Allah azza wa jalla atoe amri kwamba upepo huu upige, basi ukija unakuja kuangamiza, na wale walioko majini wote wanazamishwa. Ndio maana Allah azza wa jalla amwambia mwanadamu hivi, enyi wanadamu, mumeaminisha kwamba Allah azza wa jalla mumeaminisha adhabu yake, lau atakuja kuwapatiliza adhabu mkiwa juu ya maji. Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra, wale ambao mwanzo walikuwa wameokolewa katika yale maji ambayo yalikuwa yanawapeleka mbio kwa ule upepo alioleta Allah azza wa jalla wa kutingisha, uliwashtua jamaa wakamjua Allah azza wa jalla kikweli kweli. Baada ya kumshirikisha, meli ikatua, jamaa wakatoka. Sasa Allah azza wa jalla anawaambia nyinyi, baada ya kuwa Allah amewaokoa, Allah amewafikisheni salama, mkarudi tena kumshirikisha Allah subhana jalla wa ala, mumeaminisha. Am amintum an yu'idakum fihi taratan ukhra, mumeaminisha kwamba Allah azza wa jalla aje awarudishe tena katika maji, katika safari nyingine. Lakini safari hii mkirudi katika maji, asiwaleteni tena upepo wa asif ule wa kuwashtua, hapana. Sasa mnaletewa upepo wa qasif, fayursila alaykum qasifan min ar-rihi. Sasa waletee upepo mzito mkali zaidi kuliko ule wa mwanzo. Fayughriqakum, sasa wazamishe kabisa. Anawazamisha kwa ajili ya madhambi, sio wazamisha hivi hivi. Fayughriqakum bima kafartum, kwa vile mlivyomkufurisha Allah subhanahu jalla wa ala. Haya tumetaja kwa munasaba ya kwamba tulitaja masala ya upepo yalikuwa hayafungamani moja kwa moja na yale riyah adhariyat, lakini kwa sababu ya kudondoa faida ambayo ilikuwa kadhalika inahusiana na upepo wa shay'u bi shay'i yudhkar, ndio maana tukaona kadhalika ni munasib kufaidika na upande huu wa pili wa zile pepo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anazileta kwamba ni adhabu. Na ndio maana Mtume alayhi salatu wassalam ametufundisha katika sunna ya kwamba unapopiga upepo ilikuwa kuna dua maalum anayomba salawatu rabbi wa salamu alayhi, akimwomba Allah subhana jalla wa ala ya kwamba ule upepo kama kuna khairi ambayo Allah azza wa jalla ameukadiria katika upepo ule, basi awaruzuku, aturuzuku khairi ile. Na kama ni upepo ambao umekuja wa shari, kama ni upepo ambao umekuja wa adhab, arihul qasif au rih ya zile aina ya za pepo ambazo zimekuja katika umam zilizopita, rihul atiya au arihu sarsar, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akimwomba Allah azza wa jalla amwepushie na pepo kama hizo ambazo zinakuja kwa adhab. Na tudumishe kadhalika nasi ambao tunamfuata Mtume alayhi salatu wasalam kama ndiye kielelezo chetu, kama ndiye mwalimu wetu, kama ndiye mfano wetu mwema na kuigiza wa kuigizwa. Tumuombe Allah subhana jalla wa ala kullama habati riyah, kila pepo zinapopiga na kila pepo zinapovuma, tusisahau kumwomba na kutadabbar na kuwa na ibra Ya kwamba huu upepo ambao Allah Azza wa Jalla ameuleta unaweza kuwa ema ni upepo wa manafi, ni upepo wa masalih, ni upepo wa faida na manufaa kwa mwanadamu, na kadhalika anaweza Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uwezo na kudra ya kugeuza upepo ule ukawa ni upepo wa shari na madhara na maafa. Kufikia hapa itakuwa tumemaliza tafsiri ya wadhariyati dharwa. Na dharwa tumewaelezeni katika darsa ya jana kwamba inafasiriwa na wanazuoni kwa maana mbili, ima kwa maana ya masdar au kwa maana ya hal. Ikiwa maana ya masdar itakuwa maana yake wadhariyat, ay uqsimu bidhariyati dharwa wama dharat, ay wadhariyat wama dharat. Allah azza wa jalla anaapa kwa upepo ule ambao unakwenda kwa kasi kiasi, sio kasi kubwa sana wala sio kasi ya kumdhuru mwanadamu, bali ni kasi ambayo inabeba vile vitu vidogo vidogo, takataka, ghubar, vumbi, zinabebwa na zile pepo ambazo Allah azza wa jalla anazipeleka katika maisha ya mwanadamu. Wa madharat, na vile vinavyobeba na ule upepo. Hiyo kwa maana ya masdar. Dharwan kwa maana ya hal, maana yake ni hala kauniha tadhru. Allah azza wa jalla anaapa kwa upepo wakati ule upepo au katika hali ya kuwa upepo ule unakwenda kwa ile kasi ambayo Allah azza wa jalla ameikadiria. Aya ya pili kadhalika ni Allah azza wa jalla anaapa kwa mawingu. Kwa hivyo walhamilat, naapa kwa mawingu, wiqra, wiqran, na kwa yale mazito yaliyobebwa na yale mawingu. Hapa kwanza kuna faida ya lugha ya Kiarabu. Katika hili tamko la wiqra limekuja kwa wao kasra, hii wao ni maksura, na katika lugha ya Kiarabu wiqra, wiqra bikasri alwaw ni uzito wa mawingu, uzito wa mawingu, au uzito kadhalika wa mimea vile kama miti ikiwa imejaa mitende, au kadhalika uzito wa mwanamke akiwa amebeba ujauzito. Yote haya, hii mizigo yote ikiwa ni mizito, katika lugha ya Kiarabu inaitwa wiqra bikasri alwaw. Unaweza kusema waqaratin nisa, unaweza kusema waqaratin nakhl, unaweza kusema waqarati suhub. Mawingu yamekuwa mazito, waqarat. Wanawake wajawazito wamekuwa wazito kwa yale waliobeba katika ujauzito, na kadhalika miti an-nakhl, an-nakhil inakuwa na mitende mizito ambayo imebeba, kadhalika unaweza kusema waqaratin nakhl. Hii lugha ya Kiarabu. Kadhalika katika lugha ya Kiarabu tamko la uzito linapokuwa katika sikio linaitwa hili hili tamko ambalo tumelitaja, lakini sasa wao inakuwa na fatha, tunasema waqran. Kwa hivyo waqran katika lugha ya Kiarabu ni uzito wa kusikia, na wiqran katika lugha ya Kiarabu ni uzito wa kitu ambacho kinaonekana. Na waqran kwa wao fatha ni uzito wa kijambo ambalo halionekani. Yani mtu unaweza kuzungumza naye akawa yukusikia, lakini hakuelewi wasema nini. Sasa huyu ni mtu ambaye masikizi anayo na yuwasikia, lakini hajataka kukubali yale unayomwambia. Huyu ana uzito wa sikio ambayo katika lugha ya Kiarabu inaitwa waqran. Allah subhanahu wa ta'ala asema ndani ya Qur'an, waja'alna fi qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqran. Kwa hivyo waqran ni makhsus ya adhan, ni maalum ya masikio. Hawa jamaa wanaozungumzia Allah subhanahu wa ta'ala kufar, sio kwamba walikuwa ni viziwi au ni watu walikuwa masikio yao wanafanya kazi. Ukimwambia njoo yuaja, ukimwambia shika yuachukua, ukimwambia simama yuasimama. Lakini yale waliokuwa wakiambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama walikuwa hawayasikii, na wao wenyewe walikuwa wanasema sisi katika masikio yetu kuna vizibo. Bimaana Ya kwamba yale unayoyasema sisi hatujakubali kuyasikia. Hiyo katika lugha ya Kiarabu inaitwa waqrun. Kwa hivyo uwe mwangalifu, tamko lile lile, tofauti ni fatha ya wao na kasra ya wao. Wao ukiweka fatha maana imebadilika kabisa, na wao ukiweka kasra maana imebadilika, imekuwa nyingine. Na huu ndio utamu na ubingwa wa lugha ya Kiarabu, lugha ambayo Allah Azza wa Jalla ameichagulia kwamba ndiyo ikawa lugha ya Qur'an, akaita bilisanin arabiyyin mubin, inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Haraka moja tu peke yake imebadilisha maana. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hapa ameapa kwa mawingu, na vile vile tulivyopita katika safari ya Dhariyat, vile vile tunaingia katika safari hii ya Hamilat, na tunajiuliza indama aqsama Allahu azza wa jalla bil hamilat, pale alipoapa Allah azza wa jalla kwa hizi alhamilat ambayo ni mawingu yaliyobeba na yale yaliyobebwa ndani ya mawingu. Allah subhanahu wa ta'ala, hal kana qasamuhu abathan, je, kiapo chake hichi Allah azza wa jalla kilikuwa ni hovyo hovyo tu? Kalla, kilikuwa ni kiapo bila shaka ambacho kilikuwa kimebeba faida na umuhimu na makusudio na lengo, kama tulivyobainisha jana ya kwamba Allah azza wa jalla anapoapia viumbe alivyoviumba, miongoni mwa malengo ni kubainisha manufaa na masalih yanayofungamana na maisha ya mwanadamu. Kwa hivyo ni juu ya Muislamu anayesoma Qur'an, kila kiapo anachokiapia Allah azza wa jalla yajibu alayhi wa yanbaghi lahu an yata'ammal au yata'ammul. Hapa alipoapa Allah azza wa jalla alikuwa na maksudio gani, na hiki alichokiapia kilikuwa na masalih na manafi aina gani? Kwa hivyo ili tuelewe manafi na masalih ya alhamilat ambayo ni asuhub, inabidi kwanza tuingie katika jaula ya Qur'ani kadhalika kama tulivyofanya katika Dhariyat. Na tukipiga jaula yetu ya Qur'ani kuiangalia suhub, Allah azza wa jalla kwanza anatufundisha ilmu kubwa sana ya suhub. Haya mawingu tunayoona juu ya anga ni viumbe vya Allah azza wa jalla ambavyo amemwambia mwanadamu na amemfundisha ndani ya Qur'an awe na elimu nayo, maana ni elimu ambayo ameitaja ndani ya Qur'an. Uisome, sio unasoma zile aya unakwenda unamaliza. Soma aya uangalie yale mawingu yatizame, ndipo uweze kumjua Allah azza wa jalla na ndipo uweze kujua kudra yake subhanahu wa ta'ala, uifahamu tauhid. Kwanza subhanahu wa ta'ala anatutaka tuangalie haya mawingu, tuelewe kwamba juu ya anga kuna mawingu aina mbili. Na hii ni ilmu ametufundisha Qur'ani, ametufundisha Allah azza wa jalla ndani ya Qur'ani yake. Kabla ya mwanadamu kuja kusoma baadaye na kupekua pekua na kufanya utafiti wake, na akaja akasoma kuna vigawanyiko mbalimbali vya mawingu. Kabla ya hayo yote Allah azza wa jalla tayari achakwisha kutueleza na kutufundisha ndani ya Qur'ani yake tukufu bi anna hunaka naw'an min as-suhub. An-naw'u al-awwal min as-suhub zinaitwa as-suhubu al-busatiyya. Tazama mawingu wakati wote ule, tazama asubuhi, tazama jioni, tazama alfajiri, usiku, utaona kuna mawingu ambayo yanaitwa as-suhubu al-busatiyya, mawingu yaliyotandaa au yaliyotandazwa, yaliyotapakaa juu ya anga. Unaweza kutazama wingu kuanzia mwanzo usione mwisho wake ni wapi. Hilo ni wingu limetandaa. Suhub aina hiyo katika Qur'an zinaitwa as-suhubu al-busatiyya. Fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi sama, sahaban fayabsutuhu fi sama. Kwa hivyo kuna mawingu ambayo Allah azza wa jalla ameyatandaza. Hayo ni mawingu aina moja. An-naw'u thani min as-suhub ndani ya Qur'an. Hii ni ilmu ya Qur'an, na ilmu ya Qur'an hiyo inatutosha, wala huna haja kwenda mbali sana katika mambo ya science. Hii ya Qur'ani tayari inatosha kwa mwanadamu kuelewa maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. An-naw'u thani min as-suhub as-suhubu ar-rukamiyya, ni mawingu ya rukam. Mawingu ya rukam yamekaaje? Mawingu ya rukam ni mawingu yanayokwenda juu. Ukitizama anga unaona kuna aina nyingine ya mawingu. Sasa haya ya kutandaa, Wala hayakusambaa namna hii ufuqiyan, bali ni mawingu ambayo yanakwenda amudiyan, yani yakiwa yameelekea juu, yamesimama. Unaona kama kuna kiwingu juu yake, kuna kiwingu juu yake, kuna kiwingu. Ni mawingu ambayo yamepandana juu kwa juu yanakwenda. Suhub aina hizi zinaitwa as-suhubu ar-rukamia. Haya mawingu ameyataja aina ya pili Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, alam tara, katika surat ar-Rum, surat an-Nur, ile ya kwanza surat ar-Rum, hii surat an-Nur. Yaqulu al-haqq tabarak wa ta'ala alam tara anna Allah yusji sahaban thumma yu'allifu baina thumma yaj'aluhu rukaman. Rukaman ni mawingu ambayo Allah azza wa jalla ameyaita rukaman, mawingu yaliyopandiana na yanayoelekea juu. Kwa hiyo Qur'an imetupa faida tayari ya kwamba kuna aina angalau mbili kubwa za mawingu. Hii ni hadha tanwi am. Hatutaki kuingia ndani zaidi katika masala haya. Tukisema tutaingia tena ndani zaidi, ndani ya as-suhubu ar-rukamia kuna vigawanyiko tena kama viwili vitatu. Ndani ya suhubu al-busatiyya kuna vigawanyiko tena viwili vitatu. Hii inatosha ili tuweze kwenda mbele na maneno haya yatakuja kutufaa mbeleni. Hii aya ambayo tumeisoma sasa hivi ya Surah An-Nur, ambayo ndani yake Allah Azza wa Jalla ametueleza aina ya pili ya mawingu yaliyoko angani. Ametuelezea kadhalika katika aya hii faida nyingine kubwa sana anayofaidika nayo mwanadamu katika elimu yake maishani. Nayo ni faida ya marahilu takwini suhub, marhala ambayo zinapitia mawingu ili yayo mawingu na mpaka ipatikane mvua. Allah Azza wa Jalla akatuelezea yale marahil, zile marahili moja baada nyingine kwa dikka mutanahia, kwa balagha kubwa mno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni juu ya mwanadamu, iliyobaki mwanadamu tu kidogo ujitafutie, ufanye bidii na utafute time na uwe na hirsi ya kutaka kujua na kusoma peke yake imebakia. Lakini Allah tabaraka wa taala qad dhakara laka dhalik. Kama ulikuwa hujajua ni ujifundishe marahil takwini suhub ila marhalati nuzul al-matar, mpaka mvua kuteremka. Huhitaji usiseme mimi nitajuaje sijaenda shule. Huhitaji shule, Allah ametueleza ndani ya Qur'an bila elimu ya science yoyote. Yaqulu al-haqq tabaraka wa taala. Tupitie hizi marahil. Marhala ya kwanza inaitwa marhalatu al-izja. Marhala ya pili inaitwa marhalatu at-ta'lif. Marhala ya tatu inaitwa marhalatu ar-rakmu au ar-rukmu bilkaf. Hizi marahil amezitaja Allah azza wa jalla kwa utaratibu huu ndani ya Qur'an mpaka mvua iteremke. Marhalatu al-izja ndio ile aliyokusudia Allah azza wa jalla mwanzo wa aya, alam tara anna Allah yuzji sahaban. Hii khitabu kiitizama unaiona inaelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio hivyo, lakini hakukusudiwa yeye peke yake sallallahu alaihi wasallam, bali aliyokusudiwa ni kila mwanadamu analinganiwa na Allah azza wa jalla ashuhudie maumbile ya Allah subhanahu, atizame makhluqati Allah tabaraka wa taala likai ya'tabir, ili apate kuwa na ibra. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu alwahid. Katika kila jambo Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake ana alama, ana ishara inayoashiria kwamba yeye peke yake ndiye mmoja subhana, peke yake katika kila jambo. Na kule katika sura nyingine Allah subhanahu atuambia sanurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Allah subhanahu, marhala ya kwanza tuambia alam tara anna Allah yuzji sahaban. Marhala ya kwanza ni marhalatu al-izja. Ma maana al-izja? Al-izja katika lugha ya Kiarabu huwa as-sawqu birifqin, Sauqu shay'i birifqin, kupeleka jambo au kupeleka kitu kwa upole na kwa utaratibu. Ukisema katika lugha ya Kiarabu zajal ba'ira au azjal ba'ira, maana yake amepeleka ngamia zake au mbuzi wake au wanyama wake, amewapeleka kwa utaratibu, bila ya fujo, bila kelele, bila kuwapiga, bila vita. Hii ndio ibara aliyotumia Allah azza wa jalla katika aya hii. Kwa hivyo alam tara anna Allah yuzji sahaban, huja taamal, huja tizama ukashuhudia na kujua ya kwamba Allah azza wa jalla ndiye yeye anayeyapeleka mawingu kwa utaratibu. Tizama hii ibara aliyotumia Allah azza wa jalla na ufahamu balagha yake na uelewe muujiza na kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala kubwa. Yuzji, yani anayepeleka yale mawingu kwa taratibu taratibu. Na subhanallah, tizama wewe mawingu, wewe pale ulipo ukiyatizama, kama utaamali unaweza kudhani yale mawingu yamesimama, lakini unaona inakwenda kwa taratibu. Na hasatan ukiwa katika chombo ambacho kinakwenda, ukiwa juu angani katika ndege, ndege inakwenda kasi 800 kilometers per hour, 700 kilometers per hour, ndio kasi ya ndege ukiwa angani kule juu. Ukitazama mawingu chini, akili yako na moyo wako na fahamu yako yote inakwambia haya mawingu yamesimama, sababu wewe unakwenda kasi kubwa sana. Sasa unadhani kwamba yale mawingu yamesimama, ili hali yale mawingu Allah anayapeleka, lakini anayapeleka kwa upole kubwa sana na utaratibu mkubwa sana, birifqin, kwa upole. Baadaye tutakuja kubainisha hikma yake. Kwa hivyo marhala ya kwanza ni marhalatul isja, mawingu yanapelekwa na Allah, yeye ndiye anayepeleka yale mawingu kwa amri yake, na kuna chombo ambacho anakitumia Allah subhanahu wa ta'ala, anakipa amri chombo kile kipeleke yale mawingu kwa upole, birifqin. Marhala ya pili ni marhalatu at-ta'lif. Sasa yale mawingu yanapopelekwa kwa upole, kisha kuna kuja marhala ya pili. Marhala ya pili ni marhala ya kujumuisha yale mawingu sasa, ya kuyachanganya yale mawingu yawe pamoja. Kwa hivyo kiwingu hiki kinaletwa taratibu na kiwingu hiki kinaletwa taratibu, alafu vinakutanishwa, kiwingu cha kwanza na cha pili, cha tatu na cha nne, cha tano na cha sita, vinakusanishwa. Hii inaitwa kadhalika marhalatu tajmi' aliyokusudia Allah azza wa jalla kwa kusema thumma yuallifu bainahu. Alafu Allah azza wa jalla baada ya kupeleka yale mawingu taratibu, anakuja kuyachanganya, anakuja kuyakusanya pamoja. Akishayakusanya pamoja sasa, wingu la kwanza na la pili, la tatu, la nne, mpaka la 10, mpaka la 20, mpaka 30, mpaka 100. Yakishaletwa pamoja yale mawingu yamekuwa mengi makubwa. Alafu sasa Allah azza wa jalla yale mawingu anapoyakusanyisha pamoja, alafu analeta mawingu mengine kadhalika vile vile anayeweka juu yake. Alafu analeta lingine anaweka juu yake. Analeta lingine anaweka juu yake. Thumma yaj'aluhu rukaman. Alafu anafanya yale mawingu yanakuwa sasa yametundizika, yamepandiana moja juu ya wingu lingine. Kwa hivyo yale mawingu yaliyochanganywa, baada ya kuchanganywa yanaletwa mengine kama yale, yanawekwa juu yake vile vile. Wewe ukiyatizama unaona kwamba ni umbile moja limekamilika kubwa, ambayo ndani yake kumepita marhala mbili kule nyuma. Sasa jambo ambalo Muislamu anaposoma aya hii ni lazima ataamal kabla ya kwenda mbele, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katikati ya hizi marhala tatu zote tumezitaja ametumia harfu moja peke yake, na harfu yenyewe ni thumma. Hakutumia wao ambayo kadhalika ni harfu atf, wala hakutumia fa ambayo kadhalika ni harfu atf. Hurufu al-atf ni tatu. Allah subhanahu wa ta'ala ametumia moja peke yake ambayo ni thumma. Alam tara anna Allah yusji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman. Kwa hivyo katika hizi marahili zote ni thumma, ili akupe fahamu ewe mwanadamu, unapotizama haya maumbile ya Allah azza wa jalla uelewe kwamba katika kila marhala kwenda katika marhala nyingine ni muda mrefu.
Maana thumma katika lugha ya Kiarabu tadullu ala at-taqibi ma'a at-tarahi, inajulisha kwamba jambo hili limekuja baada ya lile ambalo limetajwa kabla, lakini baada ya muda mrefu, baada ya muda mrefu. Kwa hivyo si masala ya masaa na pengine hata si masala ya masiku, ni muda mrefu unachukuliwa yanakupitia hizi marahil. Yusji sahaban thumma yuallifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman. Marhala inayofuata mbele haikuja thumma, imekuja fa, fatara alwadqa. Hakusema thumma tara alwadqa yakhruju min khilali, alafu unaona maji ya mvua. Wadqa ni maji ya mvua, matar, unaona. Lakini tamko la matar alikutumiwa katika Qur'ani na Allah Subhanahu wa Ta'ala kumaanisha mvua hii ambayo inakuja kwa kheri. Matar imetajwa ndani ya Qur'ani ni adhabu peke yake. Ikija matar, mvua ndani ya Qur'ani inakuja kwa lafdhi nyingine, inakuja kwa lafdhi ya wadq au inakuja kwa lafdhi ya ma. Wa anzalna minas samaa wa nazalna minas samai ma'an mubarakan wa anzalna minas samai ma'an tahura, maji ya baraka, maji yaliyo tahara, maji ya mvua. Kadhalika hikma yake tutakuja kueleza baadaye. Jambo ambalo tunamalizia nukta hii kabla hatujafika mbali ni natija hizi marahili. Allah Azza wa Jalla ametutajia marhala ya kwanza na ya pili na ya tatu. Nini natija yake? Natija ya al-isja, marhala ya isja ikatupeleka katika marhala ya taalif, taalifu suhuf. Marhala ya taalifu suhuf ikatupelekea katika marhala ya ar-rukum, ambayo ndio sasa imezalisha as-suhub ar-rukamia. Lakini man natija? Natija ni kama ifuatavyo ndani ya Qur'an. Bado tuko ndani ya Qur'an, si tuko katika science, tuko ndani ya Qur'an. Natija ya kwanza ni kwamba kwanza tunapata umbile lingine tofauti ambalo ni kubwa mno, kubwa sana. Baada ya hizi marahili sasa zimepita, zimekamilika, sasa mwanadamu akitizama juu ya anga anaona umbile la Allah Subhanahu wa Ta'ala kubwa sana, umbile ambalo Allah tabaraka wa Ta'ala ameliita kwa sifa nyingine ndani ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaliita umbile hili wayunshi'u as-sahaba athiqal. Kwa hivyo natija ya kwanza ni kwamba hizi marahili tatu zikishakamilika, kwanza tunapata umbile ambalo ni zito, umbile ambalo limebeba mzigo mkubwa ndani yake. Ndio maana aya hii ya Dhariyat ikatuambia walhamilati wiqra. Wiqra ni thuqul, ule uzito uliobebwa na zile hamilati. Na hii aya nyingine inatuambia wayunshi'u as-sahaba athiqal. Hii ni natija ya kwanza. Kwa hiyo sari tutajua sasa yale mawingu, kumbe baada ya kukamilika zile marhala tatu, sasa kuna mzigo mkubwa ambao umebebwa na yale mawingu. Kwa hivyo limekuwa ni umbile ambalo limekuwa ni zito kubwa, limeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndani kuna mazito, ndani kuna athqal, kuna mambo mazito. Fahamu yetu sasa hivi inatuambia ni maji peke yake, lakini sio maji peke yake. Tutakuja kuona huko mbele. Natija ya pili ya hizi marhala tatu ni kwamba hili umbile sasa, hili wingu kubwa ambalo limezaliwa na zile marhala tatu, sasa ndani yake limepatikaniwa tabaka tatu. Tabaka ya chini inaitwa tabaka asufla, na tabaka ya katikati inaitwa tabaka almutawassita, na tabaka ya juu inaitwa tabaka alulia. Lile umbile moja sasa ambalo limekamilika baada ya kukamilika zile marhala tatu, marhalatu al-isja wa marhalatu at-talif wa marhalatu ar-rukm. Sasa tumepata umbile ambalo limekuwa na tabaka tatu lililo na mzigo ndani yake, ambalo Allah Azza wa Jalla ameliita wayunshi'u as-sahaba thiqal, ambalo Allah Azza wa Jalla ameliita walhamilati wiqra. Tabaka ya chini kabisa ya hili umbile ambalo ndio tabaka asufla Ni ndio tabaka iliyobeba mzigo wa maji, iliyobeba mzigo wa maji. Sasa yale mawingu yaliyoko chini, hilo ni umbile moja. Chini kabisa, tabaka ya chini limebeba maji. Na haya mawingu yaliyobeba maji, Allah azza wa jalla ndani ya Qur'ani akayapa mawingu haya majina yake tofauti, majina yake maalum. Jina la kwanza la tabaka hii ya mawingu yaliyobeba maji katika hili as-suhubu rukamia, tunazungumzia umbile moja. Nafikiri tuko pamoja ndugu zangu. Kwa hivyo lile tabaka la chini sasa ambalo limebeba mawingu yaliyo na maji ndio thuqul ya kwanza. Allah subhanahu wa ta'ala akalipa jina la al-muzn. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun a antum anzaltumuhu minal muzn am nahnu almunzilun law nasha'u ja'alnahu ujajan falawla tashkurun. Allahu akbar. Afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, je, enyi wanadamu, hamjayatizama haya maji mnayoyanywa kila siku? Hamjawahi kuyaangalia kupata ibra na taamuli na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala? A antum anzaltumuhu min almuzn, je, nyinyi au nyie ambao mmeyateremsha maji yale kutoka haya mawingu ya tabaka ya kwanza yaliyoko katika hili umbile ambalo ameliumba Allah azza wa jalla sasa baada ya zile marhala tatu kukamilika, likatoka umbile ambalo lina tabaka mbalimbali, la chini kabisa lina muzn ambalo ndani yake kuna umbile, kuna mzigo mkubwa wa maji ambayo mwanadamu anayanywa, tena ni almaa zulal, maji matamu kabisa, maji mazuri, maji safi, maji tahara, maji yaliyo na baraka ndani yake. Lau nashau, tungelitaka sisi, Allah subhanahu wa ta'ala anasema na nun lil'azama, ja'alnahu ujajan, tungeyafanya maji haya yakawa maji ya chumvi kama vile maji ya bahari tutayanywa. Sasa kwa nini mwanadamu hajamtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kumpa Allah azza wa jalla cheo chake na heshima yake na adhama yake anayostahili tabaraka wa ta'ala jalla jalaluhu? Wama qadarullaha haqqa qadri, bado mwanadamu hajampa Allah subhanahu wa ta'ala cheo chake anachostahili bado. Kwa hivyo Allah azza wa jalla atukumbusha, atuambia law nasha'u ja'alnahu ujajan, haya maji tungelifanya yakawa ni maji ya chumvi. Mvua yanyesha, ukiteka yale maji katika kidimbwi chako, katika ndoo, katika pipa, ukija ukianywa maji ya bahari. Falaula tashkurun, basi mbona hamshukuru? Mbona hamumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yake kama hizi ambazo ametuambia? Allahumma ij'alna minashakirin li ni'amik ya rabbal alamin. Hii tabaka ya kwanza. Yale maji wakati mwingine yanateremka, lakini yanakuja pamoja na umeme, inakuja pamoja na radi, inakuja pamoja na zile kelele za radi. Mvua ikiteremka sasa kwa namna hiyo, pamoja na sauti, pamoja na radi kali, pamoja na umeme ambao unamshtua mwanadamu pia. Mwanadamu roho yake sengine inakwenda mbio, macho yanamkoboka akiona zile ule umeme unapopiga namna hii, akaanza sasa kubabaika kwa muona kila mmoja katika hali ya panic. Kuna nini? Kuna nini? Kuna nini? Macho yametoka juu. Na huu ni umeme tu Allah azza wa jalla anauleta katika baadhi ya dhawahir al-kauniyya alizoziumba Allah subhanahu wa ta'ala. Haijakuwa ni adhabu. Radi bado haijakuwa ni adhabu. Adhawahir al-kauniyya anaziumba Allah subhanahu wa ta'ala inakuja wakati mwingine pamoja na mvua. Mvua inaweza kuja pamoja na umeme na radi, na inaweza isije pamoja na umeme na radi. Sasa ikija pamoja na umeme na radi, hayo maji na hiyo mvua sasa Allah subhanahu wa ta'ala akalipa jina lingine katika Qur'an, akaita as-sayyib. As-sayyib, qala tabaraka wa ta'ala, au kasayyibin min as-samai fihi dhulumatun wa ra'dun wa barq. Kwa hivyo sayyib bado ni mvua, lakini ni mvua ambayo inakuja pamoja na radi pamoja na umeme. Hiyo bado katika tabaka la kwanza. Sasa unapotizama lile wingu linapoteremsha mvua, mara nyingi ukitazama lile wingu unaliona liko rangi gani? Rangi nyeusi. Hilo wingu pia nalo Allah azza wa jalla akalipa jina lake kando katika Qur'an. Qala tabaraka wa ta'ala, wa dhallalna alayhimul ghamam. Hiyo inaitwa ghamam. Al-ghamam hiya as-suhubu sauda, ni yale mawingu yanapokuwa meusi yametanda. Lao yatakuja hayana mvua, wewe ukiangalia utajua wazi hii ni mvua inakuja. Kwa hivyo kila moja Allah azza wa jalla kalipa jina lake ndani ya Qur'an. Tabaka ni ile ile. Tuko katika tabaka sufla iliyo na mzigo wa maji ndani yake. Au ni mzigo wa kwanza ulioko chini sasa. Tuko pamoja ikhwan. Sasa tupande juu katikati, tuje katika tabaka almutawassita au alwusta. Katika tabaka alwusta kuna mzigo mwingine. Na mzigo wa pili katika tabaka alwusta ni mzigo wa maji kadhalika vile vile, na mzigo wa mawe, mawe ya barafu. Lugha ya Kiarabu mawe haya yanaitwa barad, sio bard. Bard ni baridi, yanaitwa barad. Ba fatha ra fatha dal, mawe. Tuko pamoja? Kwa Kiingereza inaitwaje? Hailstones. Hail, mvua ya mawe. Ndio wakati mwingine inateremka katika baadhi ya sehemu za dunia. Kunaonyesha mvua inatoka, inashuka, teremka mawe. Wewe ukashangaa inatoka wapi? Inatokana katika tabaka alwusta. Ushahidi katika Qur'an. Hii aya bado tunaendelea nayo. Alam tara anna Allaha yusji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara, baada ya kuwa rukaman tayari mvua ipo tayari, pale pale maji yanateremka, yanateremka katika tabaka ya kwanza ya chini, tabaka asufla. Fatara alwadqa, alwadqa ni matar, fatara alwadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu min as-samai min jibalin fiha min baradin. Sasa mvua inateremka na katika tabaka hiyo hiyo, katika umbile hilo hilo, tabaka alwusta, fiha min baradin, kuna barad kadhalika, ambayo wakati mwingine Allah azza wa jalla pia hupitisha katika amri yake, na hii baradi pia nayo acha ishuke, si mvua peke yake. Kateremka mvua na ikateremka na barad, mawe yakashuka, mawe ya barafu. Watu wanasherehekea mvua, mara wakiteremka hivi wakitahamaka, wanaona mawe ya barafu yanateremka, kila mmoja anashika njia enda zake, atafuta pale pa kuingia. Mbona mwaikimbia mvua? Hii si mvua. Iki ni kionjo tu cha Allah azza wa jalla, na washtueni kidogo, hebu mtambueni kwamba kuna Allah subhanahu wa ta'ala. Tabaka ya juu kabisa, tabaka ya juu kabisa, maajabu subhanallah, Allah Allahu alqadir, tabarakallahu ahsanu alkhaliqin, wallahu ala kulli shay'in qadir. Atabaqa alulya ya juu kabisa ni tabaka iliyobeba jabali. Akili zetu sisi za kibinadamu na mahesabu yetu ilikuwa inatuambia kwamba hili jabali lilikuwa lafaa liwe wapi? Liwe chini. Lakini katika yale mawingu yale, baada ya Allah azza wa jalla amemaliza zile marhala tatu, jabali linakuwa liko juu.
Kwa hivyo lile wingu lile unapolitizama wewe unaona tabaka ya sufla inakupa mvua. Kuna tabaka alwusta huioni, na kuna tabaka alulia iliyo juu kabisa ambayo imebeba jabali. Na jabali hili ni jabali la barafu. Lipo juu kabisa. Jabali adhimu sana. Wanazuoni katika utafiti wao wamekisia ukubwa na upana wa hili jabali, wanasema linaweza kwenda jabali hili takriban umbali wa kilomita 400 upana. Linaweza kufika lile jabali upana wa kilomita 400, 400 kilometers upana wake. Hilo jabali liko juu la barafu, na ipo ndani ya Qur'an. Tuendelee na aya. Alam tara anna Allaha yusji sahaban thumma yuallifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadqa matar fatara alwadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu minas samai min jibali fiha min baradin. Chini ya hayo majabali ndipo kunatoka ile barad, na majabali yenyewe yako juu, majabali ya barafu. Hiyo barad inateremka, fayusibu bihi man yasha. Hii mvua na pamoja na barafu yake Allah azza wa jalla humteremshia yule amtakaye. Wayasrifuhu an man yasha, na wakati mwingine kadhalika huizuia mvua yake kwa yule amtakaye. Hiyo yote ni kazi aifanyayo Allah subhanahu jalla wa ala. Kwa hivyo hii ndio natija ya hizi marahili tatu ambazo tumezitaja. Kwa hivyo hizi marhala tatu tumezitaja zimetoa natija mbili. Natija ya kwanza ni kwamba tumepata umbile lingine jipya ambalo Allah azza wa jalla amelita ndani ya Qur'ani, wa yunshi'u sahaba thiqal, na amelita hivyo kwa sababu limebeba mizigo yaliyotajwa ndani ya sura Adh-Dhariyat aya ya pili, wal hamilati wiqra, ay wasuhub almuhammala bil athqal. Na naapa kwa mawingu yaliyobebwa, mawingu yaliyobeba mizigo mizito. Na kupitia kwa aya iliyoko katika sura An-Nur sasa tumeweza kufahamu kwa undani na wazi zaidi ni mizigo aina gani iliyobebwa na hili umbile jipya ambalo sasa ameliumba Allah azza wa jalla jipya. Na ndio maana Allah azza wa jalla akatumia tamko la wayunshi'u, wayunshi'u, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayeumba upya umbile ambalo linaitwa as-sahaba athiqal. Yeye ndiye anayeumba. Lilikuwa umbile hili kabla ya kuumba kwa Allah azza wa jalla halipo. Yalikuwa ni mawingu, kila wingu liko kivyake, limesimama kivyake. Allah azza wa jalla akatoa amri, akaipa amri ile upepo, upepo wa kheri, upepo wa baraka. Ukaja ule upepo ukachukua kazi yake, ukachukua yale mawingu yakaenda nayo, yakafanya kazi hii ambayo tumeitaja katika Qur'ani, ametuelezea Allah tabaraka wa taala. Tunamaliza tafsiri ya aya hii kwa masala ya mwisho ambayo inatupelekea kadhalika sasa kuelewa munasaba wa aya ya kwanza na munasaba wa aya ya pili. Allah azza wa jalla katika aya ya kwanza ametaja wadhariyati dharwa, upepo, na aya ya pili walhamilati wiqra, ambayo ni asuhub. Mal alaqatu baina as-suhubi wariyah? Kuna alaka gani baina ya mawingu na upepo? Alaka iliyoko baina ya mawingu na upepo ndani ya Qur'ani ni alaka mbili. Alaka ya kwanza ni alaqatu an-naqli, na alaka ya pili ni alaqatu at-tasyir wan-nashr. Alaka ya an-naql ni alaka ya kubeba. Kwa hivyo upepo alaka yake na mawingu ni kwamba upepo unabeba yale mawingu. Wallahu alladhi arsala ar-riyaha fatuthiru sahaban. La aya nyingine Allah azza wa jalla madha qala? Hatta idha aqallat sahaban thiqalan. Aqallat sahaban thiqalan. Ma alladhi aqallat? Ar-riyah. Zile pepo Allah azza wa jalla anazisifu ar-riyah, aqallat zinabeba, aqallat zinabeba, aqallat sahaban zinabeba mawingu. Tena mawingu ambayo Allah azza wa jalla ameyasifu thiqalan, mawingu yamebeba mzigo mkubwa. Hii mizigo ambayo tumehitaji sio mvua peke yake.
Mawingu ambayo yamebeba mzigo mkubwa sana yanafanya kazi ya kuchukua yale mawingu. Hiyo ni alaka ya kwanza ya upepo na mawingu. Aqallat sahaban thiqalan fasuqnahu ila baladin mayit. Alaka ya pili ya upepo na mawingu ni alaqatu at-tasyir wa an-nashr wa an-nathr, an-nashr wa an-nathr. Maana zake ziko mbalimbali. At-tasyir ni kusongeza, an-nathr ni kueneza au kutapakaa au kufanya jambo kwamba limeenea, na at-tasyir ni kupeleka. Na Allah subhanahu wa ta'ala tuambia ndani ya Qur'an, wallahu alladhi yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaban. Hiyo ndio alaka, yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaban. Ndio maana nikawaambieni miongoni mwa kazi zake kadhalika ni an-nathru. Kwa hivyo alaka ya upepo na mawingu ni alaqatu tasyir na alaqatu nathri, kwamba ule upepo unachukua ile mawingu. Hiyo ni ya kwanza, aqallat sahaban. Na kazi ya pili ni kwamba ni kupeleka. Kwa hivyo upepo unafanya kazi ya kubeba na kadhalika unafanya kazi ya kupeleka. Yursilu ar-riyaha fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baladin mayit. Kwa maana hii Allah subhanahu wa ta'ala ndio amekusudia katika hiki kiapo kutuambia walhamilati wiqran, na malengo na madhumuni ni mwanadamu anaposoma aya hii tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala na kile alichokiapia ni tuwe na taamal na tuwe na ibra ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujua umuhimu na thamani na umuhimu na uzito wa kile alichokiapia Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu la yuqsimu bi shay'in abathan wala yuqsimu bi shay'in la ma'na lahu wala yuqsimu bi shay'in la manfa'ata fihi wala ahamiyya. Allah azza wa jalla qatu hapi jambo ambalo halina manufaa wala halina maslahi kwa mwanadamu, bali kila alichokiapia Allah subhanahu ndani yake mna manufaa makubwa. Na kupitia kwa aya hizi tukufu za Allah subhanahu, bila shaka tumeona manufaa makubwa mno ya alhamilat, na ndio uti wa mgongo wa maisha mwanadamu, hizi alhamilat, kwa sababu ndio ambayo yanamletea mwanadamu sababu ya maisha na sababu ya kuishi nayo ni maji ya mvua. Wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajaja, na tukateremsha kutokamana na mawingu ambayo yanakamua maji yanayomteremkia mwanadamu maji yale thajajan, kwa wingi. Hii ni neema kubwa tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, lazima tumshukuru nayo. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.